Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu nyote katika jina lipitalo majina yote. Amen. Yesu amefufuka.
Amen.
Sema amefufuka kweli kweli. Amen.
Amen.
Ni siku tunayoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Sikukuu ya Pasaka. Hii ni siku muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kipekee kabisa kwa kupata fursa ya kuweko hapa kwa siku hizi tatu. Ni neema ya pekee. Walikuweko watu wengi sana ambao wangefaa kuja hapa na kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu, lakini kwa neema ya pekee nimepata fursa hiyo. It's a privilege and I thank God for that. Nimshukuru pia mchungaji wa kanisa hapa, Mchungaji Mwita, ambaye aliona vema kwamba nitakuweko hapa kwa kipindi hicho. Na kipekee pia nimshukuru katibu wa kanisa ambaye amekuwa mwenyeji wangu kwa siku zote tatu. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema, utavuna usipozimia moyo. Na niwashukuru nyote ambao tumekuwa pamoja kwa siku hizi tatu, mbili zilizopita na leo ikiwa ni siku ya tatu tunapoendelea na tunapohitimisha niseme semina, lakini basically leo ni sikukuu ya Pasaka, kwa hiyo tutakuwa tunaangalia mambo yahusuyo Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikushukuru pia wewe ambao umekuweko kwa siku hizo ambazo tumekuweko katika semina. God bless you so much. Leo nimesikia moyoni mwangu tuzungumze juu ya nguvu na umuhimu wa ufufuko wa Yesu Kristo. Nguvu na umuhimu wa ufufuko wa Yesu Kristo. Nilisema kwa kuwa hapa ni mlimani, mahali ambako intellectuals wapo kama nyinyi, sio mbaya na mimi nikiwa najitutumua tutumua kwa Kiingereza kidogo. Kwa hiyo somo letu tunasema the power and significance of Jesus resurrection. Nguvu na umuhimu wa ufufuko wa Yesu Kristo. Mstari mkuu tutakaosoma utakuwa ni kutoka katika Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6. Luka iko Agano Jipya, kwa wewe ambaye uko kwenye Kutoka unaweza ukasogea sogea kuelekea Agano Jipya. Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, not hiyo neno, ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno ile, tazama, watu wawili walisimama kaburini, nao wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao walimwambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Noti hiyo pia. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema nanyi alipokuwa aliko Galilaya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai. Hayupo hapa, amefufuka. Amen. Hili ni tangazo la malaika. Tangazo la malaika waliokuwa katika kaburi alilozikwa Yesu. Wanawake waliokuwa wakimtumikia Yesu, waliokuwa karibu na Yesu, walikwenda kaburini asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma. Na wanapofika katika kaburi, wanachungulia ndani ya kaburi, wanagundua kwamba Yesu hayupo. Kwanza kulikuwa na jiwe kubwa. Kumbuka, hawa wanawake walifuatilia mazishi ya Yesu, walikaa mbali, lakini walishuhudia kila lililoendelea. Kwa waliona kaburi ambalo Yesu alizikwa. Kwa walilijua kaburi ambalo Yesu alizikwa, na waliona jiwe kubwa lililoviringishwa na kuwekwa katika kaburi. Lakini siku hii ya kwanza ya juma, wanapofika mahali hapo, wanashangaa kuona hakuna jiwe, limeondolewa. Na wanapoingia au kuangalia ndani, wanagundua kwamba Yesu hayupo. Walishuhudia akifa na sasa hayupo, mwili wake haupo. Malaika wanakuja kuwapa taarifa ya kwamba amefufuka. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Katika mistari hii tuliyosoma tunaona mambo makubwa. La kwanza ni kwamba Yesu alifufuka kutoka katika wafu. Amen. Hilo ni jambo kubwa tunaloliona katika mistari hiyo. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni jambo la msingi sana katika maisha yetu kama Wakristo. Ufufuko wa Yesu ni swala la msingi sana. Na tunaweza kusoma kutoka Yohana sura ya 10 na mstari wa 17 na wa 18. Tusome hapo. Sura ya 10 Yohana mstari wa 17 na 18. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena. Tuanzie mstari wa 17. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nililolipokea kwa Baba yangu. Tunamwona Yesu anasema akiwa hai, anasema atautoa uhai wake mwenyewe, lakini pia ana uwezo wa kuutoa tena. Kwa Yesu aliutoa uhai wake mwenyewe, aliamua mwenyewe kuutoa. Na ndiyo maana alipokuwa msalabani akasema, Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako, na akafa. Wale wanyang'anyi wengine waliosulubiwa pamoja naye walikufa baada ya kuvunjwa miguu ili kuharakisha vifo vyao. Lakini Yesu aliamua mwenyewe, alitoa uhai wake mwenyewe, na anasema atautwaa, anao uwezo wa kuutwaa. Sasa Yesu anapofufuka inadhihirisha ya kwamba injili aliyoihubiri ni kweli, kwa sababu alisema atautoa uhai wake na kisha atautwaa, na ndivyo ilivyokuwa. Alikufa na siku ya tatu akafufuka kutoka katika wafu. Hii inatudhihirishia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, na anayo kila sababu ya kutoa Zetu, maana ni Mungu. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo ni ufufuo, ni tukio muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu linadhihirisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli kweli, maana ame defy natural principles. Tunajua kwamba mtu anapokufa habari yake imekwisha, hana uwezo wa kutoa uhai wake tena, labda utokee muujiza kama ulivyotokea kwa Lazaro, lakini vinginevyo mtu akifa amekufa, na watu wote walijua hilo. Lakini Yesu Kristo kwa kuwa ni mwana wa Mungu aliye hai, aliamua kuutoa tena uhai wake, akafufuka kutoka katika wafu. Oh, haleluya! Mtu mmoja amshangilie Yesu. Amen, amen. Aliutoa uhai wake akafufuka. Kwa hiyo inatudhihirishia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anayo nguvu dhidi ya mauti, anayo uweza dhidi ya mauti, ambayo watu wote tangu kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu wamekuwa wakifa na hawakufufuka. Walikuweko watu maarufu katika dunia, walikuwepo wanasayansi maarufu, walikuweko madaktari maarufu, lakini walikufa na hawakufufuka. Yesu pekee anakufa na kutoa uhai wake tena.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Ni muhimu kuwa na uhakika ya kwamba Yesu alifufuka, kwa sababu asingefufuka, pamoja na kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akaimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu, lakini asingefufuka, angekuwa tu kama jamaa wengine wale, kama akina Muhammad, walikufa wakawacha wenzao kwenye mataa, hawakuibuka tena. Lakini Yesu alifufuka. Kwa kufufuka kwake, lile tendo la kufa katika msalaba linapata maana, linapata ushahidi, linapata uthibitisho ya kwamba aliyekufa alikuwa kweli mwana wa Mungu, na alikufa kwa ajili yetu, na alibeba dhambi zetu katika msalaba. Oh, hallelujah. Very important. Wako watu wengi sana ambao kama ambavyo walipinga juu ya kifo cha Yesu, wanapinga kufufuka kwake pia. Anasema hicho kitu hakipo, ni story. Na kuna theories nyingi sana kuhusiana na kufufuka kwa Yesu, kukataa kufufuka kwa Yesu. Kuna theories nyingi. Kwanza kuna wale wanaosema ya kwamba hawa wanawake walikosea kaburi. Kwa hiyo walienda, ukumbuke kwamba katika Middle East watu walikuwa wanaandaa makaburi, walikuwa na makaburi, mapango, nani wanaandaa makaburi mapema kabisa. Sio ya kwetu kwamba mtu akifa anaenda kuchimba. Walikuwa na makaburi yamewekwa. Kwa mtu akifa anapelekwa katika kaburi. Kwa wale walikuwa wanaandaa makaburi ya familia, wanaandaa nini. Kwa makaburi yalikuwepo. Na kwa hiyo wapo wanaosema ya kwamba hawa wanawake walikosea kaburi, kuna makaburi mengi. Kwa hiyo waliokuwa wamezikwa Yesu, haya hawakuliona, walienda kwenye kaburi lingine ambalo hakukuwa na mtu, wakafikiri kwamba amefufuka. Kwa hiyo walikosea kaburi. Hiyo ni theory pia ya kwanza, watu wanaopinga kufufuka kwa Yesu. Kingine wanasema yawezekana nafikiri kuna wanyama siku alipozikwa kuna wanyama fulani walipita kwenye kaburi wakaondoka na mwili wa Yesu, walikula mwili wa Yesu, kwa hiyo ndio maana hakuonekana. Lakini wanasahau ya kwamba lile jiwe kubwa, kwanza kaburi lililindwa na askari, si mnakumbuka hiyo? Halafu lile jiwe liliviringishwa pale na wanaume wenye nguvu, wakaweka pale. Halafu wakaweka muhuri. Wanasahau, wanasema kuna wanyama walipita wakala mwili wa Yesu. Kuna wengine wanasema wezi, kwamba kuna watu walikuja kuiba. Si unakumbuka ile waliweka ule uongo wa wale askari waliopewa pesa wakaenda kutunga, wakawaambia kwamba nendeni mkaseme kuna watu walikuja, wanafunzi wake walimuiba tulipokuwa tumelala. Askari hao wanalala kwenye lindo, Alafu watu wakaja wakaiba mwili wa Yesu. Kwa hiyo wakapewa rushwa, wakaenda kusema waliiba. Kwa hiyo kuna hiyo theory pia kwamba wanafunzi walimuiba Yesu, wakatoweka naye, alafu wakaja kusema Yesu amefufuka. Sasa kuna wengine ndio wakali zaidi. Wenyewe walisema Yesu pale msalabani alizimia. Alipozimia wakamweka kaburini. Baadaye alipopata fahamu akatoka nduki kaburini. Akatokomea pasipojulikana. Hiyo nao ni son, wanasema son theory. Ukitafuta kwenye mitandao utakuta na kitu kinaitwa son theory. Kwamba akatoweka. Alipopata fahamu akaona ishakuwa tabu. Tokomea kusikojulikana. Lakini tunajua ya kwamba sisi tunao ushahidi wa kutosha ya kwamba Yesu alifufuka. Oh, haleluya! Yesu alifufuka. Tusome kutoka Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7 na kisha tutasoma mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7 na kisha tutasoma mstari wa 14. Biblia inasema, basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama alivyo yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye alimtokea Yakobo, tena na mitume wote. Mstari wa 14. Tena katika Kristo, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo naye anawezekana alikutana na watu wanaopinga ya kwamba Yesu hakufufuka, wanaopinga kwamba Yesu alifufuka. Kwa hiyo Paulo anapoandika kwa Wakorinto anaweka ushahidi wazi ya kwamba Yesu alifufuka. Alikufa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda. Amen. Kwa hiyo kila siku maisha yetu, haijalishi mazingira tunayopitia, lakini ukweli ni kwamba sisi tu washindi. Yesu alitupa kushinda na sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Mbegu ya ushindi iko ndani yetu. Wakati wowote tunatembea na ushindi, haijalishi tunapita kwenye mazingira gani, lakini ukweli ni kwamba tunao ushindi. Yesu alipokufa na kufufuka katika msalaba, ameweka mbegu ya ushindi katika maisha yako na yangu. Kwa hiyo katika masomo yako jua ya kwamba unao ushindi, haijalishi umekamatwa mara ngapi, lakini ukweli ni kwamba upo ushindi katika maisha yako. Bwana atafanya njia hata pasipo na njia. Mungu atafungua milango mahali ambako milango imefungwa. Amen. Tunao ushindi katika maisha yetu. Haijalishi watu wanasema nini. Umeomba kazi na inaonekana kwamba mambo yamekuwa magumu, lakini ukweli ni kwamba bado ushindi upo. Amen. Ushindi upo katika maisha yetu kila siku. Tunao ushindi. Amen. Aliye hai katika wafu.
Kwa malaika walijua kwamba hao watu waliambiwa kwamba siku ya tatu Yesu atafufuka. Kwa hiyo wanawashangaa, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Wamesahau ya kwamba mambo yamebadilika. Kuna jambo jipya Mungu ameshafanya tayari. Kwa kuna wakati ambako watu wanakaa katika yale ya zamani, lakini ukweli ni kwamba mambo yamebadilika. Unaendelea kutafuta aliye hai kati ya wafu. Mambo yamebadilika. God has already changed the narrative. There is something new that has been made. Oh, hallelujah.
Amen.
Malaika anawaambia, kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Kwa hiyo ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo Mungu huwa anafanya katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kuona yale mapya ambayo Mungu amefanya. Tusiendelee kubaki kwenye yale ya zamani. Tusiendelee kubaki kwenye stori za zamani. Kuendelea kubaki kwenye yale yale mambo ya zamani. Watu wanakaa kwenye vitu vya zamani. Ukweli ni kwamba mambo yamebadilika. Oh, haleluya. Usiendelee kutafuta aliye hai katika wafu. Bwana amekwisha fanya jambo jipya. Oh, haleluya.
Amen.
Amen. Kuna watu huwa wanafungwa na aibu zilizotokea zamani. Yaani kuna mambo umefanya wakati ambako hujakutana na Yesu katika maisha yako. Kuna viaibu aibu fulani ambavyo umewahi kufanya huko. Kuna maisha fulani ambayo hutaki kuendelea kuyakumbuka. Lakini unajikuta kama mtu anakaa bado amefungwa na mambo hayo. Anatembea na kifungo cha aibu katika maisha yake. Kila mara anapokumbuka ananyong'onyea. Anajisikia yuko kwenye kifungo cha aibu. Lakini nataka nikwambie, usiendelee kuishi katika yaliyopita, usiendelee kuishi kwa ya zamani. Yesu anapofufuka amefufuka kweli kweli. Usiendelee kukaa kutafuta aliye hai kati ya wafu. Yesu alikwisha fufuka. Ulipookolewa, Mungu alibadilisha maisha yako, ameyafanya kuwa mapya, ya kale yamepita. Huna haja ya kuendelea kufungwa na ya zamani, maana kama ulitubu dhambi zako kweli kweli, hayo yamepita, yote yamekuwa mapya. Amen. Ni kuendelea kuzika, usirudi kutembelea makaburini. Yesu amekwisha fufuka. Oya, haleluya. Anasema katika Warumi sura 8 mstari wa kwanza hadi wa mstari wa kwanza na pili, there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna tena hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Oh, haleluya. Kwa hiyo dhambi yako imekwisha kusamehewa. Kuwa na uhuru katika maisha yako, usiendelee kukaa kwenye ya zamani. Yesu alipofufuka kutoka kaburini, alifufuka akiwa hana vidonda. Si mnajua Ijumaa alisulubiwa msalabani, misumari katoboa vidole vyake, viganja vyake na miguu yake. Lakini alipofufuka hakukuwa na majeraha. Alikuwa amefufuka, kuna makovu. Sasa mimi na wewe unajua kwamba huwezi ukatobolea misumari alafu baada ya siku moja ya pili unatembea, ya tatu unatembea tu uko safi tu. Labda angekuwa anatembea na chechemea chechemea kidogo kwa sababu ana vidonda kote. Lakini anawatokea wanafunzi wake, anawaambia weka mkono wako katika makovu ya viganja vyake. Wangemtonesha kama vingekuwa vijapona. Kwa hiyo alitoka akiwa mzima, mwenye afya. Kwa hiyo Yesu anapofufuka, anafufuka akiwa na uzima wote.
Amen.
Hakuna tena majeraha. Kwa ndugu yangu, usikae na majeraha ya pain za zamani.
Amen.
Yawezekana uliwahi kujeruhiwa katika maisha yako. Kuna wazazi walikutendea mabaya, kuna ndugu walikutendea mabaya, kuna marafiki walikutendea mabaya. Hukutarajia kufanyiwa hayo. Ile huzuni, Ule uchungu ulioko ndani yako unapaswa kupona. Oh, haleluya. Usiendelee kukaa kwenye ya zamani. Usikae kwenye mambo ya zamani. Sahau, samehe, songa mbele. Yesu anapofufuka, sahau uchungu wote, usikae kwenye kaburi. Hayuko hapo, yuko hai. Amen. Haleluya. Kwa uchungu unapokaa katika maisha yetu unasumbua maisha yetu. Kuna vitu vya kimungu ambavyo hatuwezi kupokea kwa sababu kuna uchungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kusamehe na kusonga mbele, tusahau. Nenda msalabani kwa Yesu. Yeye ambaye amekufa na kufufuka anaweza kukusaidia kuponya majeraha ya moyo wako. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa anaponya majeraha ya moyo, anaponya miili yetu pia. Tunapokuwa wagonjwa, magonjwa yetu yawezekana tunapita katika changamoto za magonjwa, lakini yeye aliyefufuka upo uzima katika maisha yetu. Oh, haleluya. Amen, amen. Uko uzima, kwa kupigwa kwake tumepona.
Amen.
Anaweza kuponya magonjwa yetu yote, maana yeye ni mshindi na ametupa ushindi zaidi ya kushinda. Amen. Wakati mwingine tunapita katika hofu na mashaka. Tunapita katika hofu na mashaka. Lakini ukweli ni kwamba Yesu alipofufuka ameleta ukombozi katika yote hayo. Hofu na mashaka hakuna tena. Ni mambo ya zamani. Una hofu za zamani. You are still dwelling in the past. Iko hofu za zamani. Yaani uliwahi kufeli mtihani, sio wa darasa ngapi huko, wa form 4, sio wa form 6, lakini ile hofu bado ipo mpaka leo. Ukiingia kwenye mtihani una sweat kwa sababu unajua hapa inaweza kutokea lolote, kama ile wakati ule. Past fears. Past fears. Usiishi kwenye hofu za zamani. Mtu ana hofu ya maisha. Mtu ana hofu. Msisumbukie maisha. Mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini? Biblia inatuambia hivyo. Msisumbukie. Yaani usiwe na hofu ya mambo ya maisha, kwa sababu umeona kuna watu fulani wametokea fulani, unajua yule alipomaliza chuo akakaa miaka 5 hakuwa na kazi, maisha yake yakabadilika. Unakuwa na hofu. Sio ni hofu tu zilitokea zamani kwa watu wengine, wakati mwingine zilitokea kwako pia. Ni hofu tu. Hizo ni hofu za zamani. Usikae kwenye kaburi la hofu za zamani. Ameshafanya jambo jipya, kwa nini kumtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayo ni mambo mafu, achana nayo, kwa sababu yuko Mungu anayeweza. Inawezekana ulienda kwenye interview moja ukafeli, hata ya pili unaweza ukafeli, lakini hiyo ni hofu ya zamani. Mungu anafanya jambo jipya. Inapokuja mpya, unaenda kwa ujasiri wote, kwa sababu uko ushindi. Tunao DNA ya ushindi, tunao mbegu ya ushindi ndani yetu. Yesu alipokufa na kufufuka akaweka ushindi ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tayari tunao ushindi katika maisha yetu. Hatuna haja ya kuishi na hofu za zamani, kushindwa kwa zamani, sijui vibutu vilivyopigwa zamani. Sasa vijana makaribia kuoa, unaenda unapigwa kibuti cha maana. Hizo ni hofu za zamani. Kwa matokeo yake, yani mtu anakuwa anakaa kwa mbali, yani anakaa kwa namna fulani hivi, yani kwamba hapa yani sije katokea kama ile. Hizo ni hofu za zamani. Kama unaenda kwa utaratibu wa Mungu, lakini usijiende kwa utaratibu wako. Kwa hiyo hatukupewa roho ya hofu. Uchumba ulivunjika. Ulivunjika. Hiyo ni ya zamani, imeshapita hiyo. Unapokuja mpya, hizo ni hofu za zamani. Bwana amefanya jambo jipya, maisha yanasonga mbele. Amen.
Kwa nini kumtafuta aliye hai kati ya wafu? Bwana kwa kuwa amekwisha fufuka, mambo yamekuwa mapya, tumepata ushindi katika maisha yetu. Achana na hofu za zamani, achana na magonjwa ya zamani, achana na vidonda vya moyo, majeraha ya moyo ya zamani, achana nayo kwa sababu ya pita. Achana na guilty za zamani, mambo ya zamani yaliyofanyika, achana nayo. Bwana amefanya jambo jipya katika maisha yetu. Yeye aliyefufuka, tunaishangilia kufufuka kwake siku ya leo. Naweza.